Basi tuombe. Tunakuabudu Jehova, tunalihimidi jina lako, tunalitukuza milele na milele. Asante kwa waimbaji, asante kwa watu wako walioacha shughuli zao kuja kusikia neno lako. Neno ni la kwako, mimi mtumishi wako, muda wako. Sasa Roho Mtakatifu, karibu tuhudumie. Ukisema na baba huyu, mama huyu, binti huyu na kijana huyu, atakuabudu, atalihimidi jina lako. Kushoto na kulia tuone uwepo wako na nguvu zako. Simama mlangoni, utisho wako na jeshi lako la mbinguni lijenge kambi mahala hapa. Karibu sasa Roho Mtakatifu, uanze nasi mwanzo mpaka mwisho. Tukimaliza sifa zote na utukufu zikurudie wewe. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Basi tukae. Haleluya. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Awali ya yote nichukue nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniita toka tumboni mwa mama yangu ili nimtumikie. Natamani sana nitumike mpaka kifo changu kitakapofika. Na sijui utumishi wangu nitamalizia wapi, nikiwa nani na lini sijui. Nashukuru sana jana nilipopata taarifa kwamba uhamisho umefanyika, nilikuwa naangalia CV zangu. Watu wengi wakisikia mtu anahama au anahama wanafikiri ni tatizo. Ni CV. Kiwetu wachungaji ni CV. Mfano, nitakapokufa kama nikimtangulia mchungaji Wambura atajua nilikaa Nyabirongo, niliongoza Tarime mara mbili, Upanga nilikaa mchungaji msaidizi, nikawa kaimu, nikarudi msaidizi, natoka sasa. Unaona? Tarime naye nikakaa mara mbili, Shirati, kwa hiyo Tegeta na naelekea Ukonga, sijui baada ya Ukonga nitakuwa wapi sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa furaha ya ndani ya moyo wangu ni kwamba nilimuomba Mungu nitumike popote pale, na nina furaha sana kwa sababu popote ninapoenda napata marafiki. Kwa sababu hata Upanga hapa nina marafiki mpaka kufa Yesu anarudi, bado wewe ni rafiki yangu. Hebu msalimie jirani yako, mwambie wewe rafiki wa mchungaji Akech. Kama unamchukia usimsalimie, wewe msalimie, mwambie mimi rafiki wa mchungaji Akech, kwa sababu Mathubi alitoka, ulifiri alienda moja kwa moja, amerudi. Mchungaji Wambura naye atatoka, wakati mwingine atarudi. Kwa hiyo sisi wachungaji ni wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wachungaji hatuna mipaka. Mimi ni mchungaji wa Upanga mpaka kufa, kwa sababu wengine nimewabatiza ndoa nini na sijui nitastafia wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana sana sana. Na ukisikia mchungaji anahama ndio azidi kuwa rafiki yako wa karibu sana. Wengine wanafikiri, wakati mwingine mimi napenda kama umesikia ninahama unapiga makofi. Hebu makofi kwa Bwana Yesu. Mbona mpigi makofi? Sipe makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisisahau tu jamani, leo kikao chetu cha harusi kijana wangu, na waomba karibuni Sinza saa 10 ili tuhitimishe hilo nikiwa Upanga hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Basi tumesomewa neno, turudi kwenye neno. Soma Waibrania sura ya 13, chukua mistari miwili. Huwa mimi napohubiri sio lazima ukubaliane na anayehubiri. Sisi wanatheolojia tukubaliane hivyo. Kuna kukubaliana na kutokubaliana, na sio kila kitu ichukue tu kwa sababu mchungaji amesema. Ndani ya moyo wa mwanadamu hakuna mtu mwenye uwezo kuweka kitu kisichoruhusiwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo soma, tafakari, andika. Tumesomewa Zaburi, utasoma. Lakini sasa ukisoma hapo unaona basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu, huyo ni Yesu, wa kondoo kwa damu ya agano milele ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amewafanya ninyi kuwa wakamilifu. Underline hiyo neno ukamilifu, katika kila tendo jema. Pia weka mstari, msisitizo kuyafanya mapenzi yake, na yakifanyika ndani yetu lipendeze mbele zake kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele. Amina. Sasa hebu tumia akili ya elimu yako, ufahamu na uelewa wako. Huyo mwandishi jina lake haijulikani, aliandika kitabu cha Waibrania. Aliandika wakati wa mateso. Wengine wanasema Paulo, wengine wanasema ni si Barnaba, wengine wana mambo mengi. Akujitangaza. Hayo ni maneno ambayo watu wanasema tu, lakini vitabu vingi mwandishi anajulikana. Wengine wanasema ni Aquila, si nani, ni mambo mengi. Sasa hapo wewe kwa elimu yako na uelewa wako unaelewa nini? Inakusaidiaje leo? Na mimi nimechukua ujumbe kwamba faida ya matendo mema ambalo naye mwandishi amelitaja. Kwa hiyo kwa mwelewa unaweza ukaanza nini maana ya neno matendo mema. Alafu sisi wana Biblia tuachi tu hivyo, katika mtazamo wa kibiblia unaweza kajaza wewe kwa ufahamu wako kwamba matendo mema mimi ninavyojua, unaweza karodhesha wewe kwa sababu unayajua, unachanganya na za kwangu ambazo nitakueleza. Wataalamu wa lugha wanasema huwezi kuwa na maana moja katika lugha. Lugha katika level ya elimu ya juu ni neno ambayo ina ufafanuzi, ni neno pana. Kwa hiyo matendo mema ni mambo ambayo yana thamani ya milele mbele za Mungu katika mtazamo wa kibiblia. Yale mambo ambayo mwanadamu anaweza kayafanya yana thamani, sio thamani tu. Unajua, unaona Mchungaji Wambura amejenga madhabahu haya, yana thamani lakini sio ya milele. Siku moja mwingine naye anaweza kusema hii imepitwa na wakati, anayang'oa. Si unaona hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matendo mema ni kitu chochote ambacho jambo ambalo mwanadamu anafanya ina thamani hasa mbele za Mwenyezi Mungu. Ni tendo jema ambalo awaye yote anatenda, lakini mbinguni na harufu nzuri. Haleluya. Unaweza ukaongeza kwa Kiingereza unavyojua. Mwambie jirani yako, hebu ongeza neno matendo mema maana yake kwa Kiingereza na Kiarabu na Kifaransa unaojua. Ongeza wewe, jaza. Tuko darasani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye matendo mema katika mtazamo wa Biblia huwa anayetufanya tutende mema Mungu mwenyewe, au alikasimisha kwa lugha ya kawaida Roho Mtakatifu. Huwezi ukafanya kwa akili ya darasani.
Huwezi ukafanya kwa uelewa na miaka mingi. Kwa hiyo ukiona mtu anatenda matendo mema, ni Roho Mtakatifu amemsaidia. Kwa hiyo hiyo ndio maana. Boresha hapo, mwambie jirani yako boresha maana matendo mema, ndio hivyo. Lakini wewe unataka kujua zaidi na zaidi. Sasa kabla sijazungumzia faida yake, hivi mapenzi ya Mungu ni nini? Hayo tunayasema. Hebu andika kwa herufi kubwa, mapenzi ya Mungu. Kila Jumapili tunasema mapenzi yako yafanyike. Ukiingia kwa wasomi wa Biblia kama Mzee Igogo na wengine, neno hilo ni pana. Anaweza akafafanua vitabu vingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tendo moja jema ambalo ukikutana maprofesa wa Biblia wanasema ni mapenzi ya Mungu chini ya jua, imeandikwa katika Luka 15:7. Watu wengi jambo hili wanaona ni la kawaida sana, lakini hilo ni tendo jema mno. Luka 15 mstari wa 17. Alafu mwisho ndio nitamalizia yale faida. Soma uone. Haleluya. Mstari wa 7. Mimi nimesema 15:7. Nawaambia hivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi moja atubuye kuliko kuwa na wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Yaani mapenzi ya Mungu kama injili yetu, pesa zako, sadaka zako, injili yangu, ushuhuda wako, maisha yako, inaweza ikamfanya mtu jina lake kuandikwa mbinguni. Hayo ndiyo mapenzi ya Baba. Kwani kwa nini mnakuja kanisani? Hasa kinyume ni kwamba wewe unaweza kufurahia mwenye dhambi moja kwenda mbali. Hiyo sio mapenzi ya Mungu. Sasa hapa ndio inaleta neno upendo. Kava ya nje upendo. Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanae kila aaminie apate kuokolewa. Hivi nikikuuliza mfano, kanisa hili lilijengwa, tunaweza tukauliza wakina Mafuru na wengine. Unajua wengine ingekuwa chini ya mti wasingekuja. Lakini walitoa sadaka, walitoa pesa zao, wazungu na wazee wetu wa zamani, wakina Igogo, wakina Upanga, si nani, wakina Swele, walijenga. Kwa hiyo mtu akija huku hapa hakatubu na akapata injili, na mimi naenda Upanga bwana, Upanga kanisa ni nzuri, kuna feni. Tendo walilofanya kujenga hili jengo ni tendo jema. Sadaka waliotoa hapa ina harufu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi wewe tangu uwe Mkristo, kuna mtu ambaye amewahi kuwa Mkristo kutokana na wewe? Hebu muulize jirani yako, wewe una Ukristo miaka mingapi? Kwa sababu zamani tulishawishi watu kunywa pombe, kuenda na wasichana, kupiga watu rungu, si wazee wa zamani. Zamani tulikuwa tunafundishwa namna kupiga, kufanya nini, mambo mengi tu. Na tulikuwa na uwezo kufundisha, wengine walifundisha mpira, mambo mengi. Sasa tulipompokea Kristo, jambo jema, tendo jema, injili ya mtu, ushuhuda wa mtu, maisha ya mtu, mali ya mtu, uelewa wako na mambo yako yafanye watu kumjua Mungu. Hii ndio mapenzi yako yafanyike, watu waokolewe, watu watubu. Mtu mmoja alisema jambo jema kwamba mbona hapa tunahubiri watu hawatubu.
Nikamwangalia nikasema, watu kutubu sio kazi ya mchungaji na sisi, ni Mungu anawagusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu, jambo la pili, katika Yohana, waraka wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7, mapenzi ya Mungu ni mwanadamu anapokuwa na upendo. Mnaposikia Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yafanyike, yani upendo unafanyika, huruma inafanyika, rehema ya Mungu ni mapenzi ya Mungu. Ndio maana katika waraka wa Yohana wa kwanza ukisoma, wapenzi na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. 8, yeye asiyempenda akumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Sasa mapenzi ya Mungu usiite tu mapenzi yafanyike, watu wapendane. Hebu msalimie jirani yako, mwambie tupendane bwana. Mwambie nakupenda katika Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo kama unaona una roho isiyopenda, upendo ni cover. Unapenda kazi ya Mungu. Si unaona kama sasa mchungaji alikuwa analalamika kweli. Kama ulikubali, kama mzee Gogo alisema kwamba nataka kumtumikia Mungu, kuna faida, nitakutajia faida hizo. Kama upendi hautafika, lakini kama una upendo na kazi ya Mungu na unajua faida yake, unafanya mapenzi yake. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema kwamba yaani mkitenda matendo mema mnakamilishwa. Unaona hiyo faida? Ukipenda unakamilishwa. Ukifanya mtu mwenye dhambi akatubu unakamilishwa mbele za Mungu. Ni jambo la milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukimwona mtu yeyote ambaye anampenda mtu, mwanadamu, mke wake, mume wako, jirani na mtu una upendo, huyo ni mtoto wa Mungu, anafanya mapenzi yake. Kwa hiyo ukiona mtu anamchukia mtu unasema fulani simpendi, si ana Mungu, usihangaike naye. Sasa kama mtu ana Mungu atampendaje mtu? Ana shetani, ndio maana yake. Kwa hiyo aliye na shetani ndani yake lazima amchukie mtu. Sasa aliye na Mungu anapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapenzi ya Mungu humkamilisha mwanadamu kutimiza sheria ya Mungu aliyosema. Hata Yesu mwenyewe alisema Yohana 13:34 kwamba upendo ni amri. Jambo la tatu, mapenzi ya Mungu yalipofanyika pale Kalvari. Ndio maana tunaposoma Mathayo 6:14 na 15, mapenzi yake yanafanyika wakati tumekosana na mchungaji Wambura, tunasameana kwamba mapenzi ya Mungu yamefanyika. Wanagombana, kazi ya shetani. Wamesameana, hiyo ni kazi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yamefanyika. Kwa hiyo ukiona mtu mwenye uwezo kusamehe waliomkosea na yeye aliyemkosea, amefanya mapenzi ya Mungu. Na mengine mengi, amani. Ukitaka kujua mapenzi ya Mungu ambayo unatakiwa yafanye, nisiende mbali sana, nitakuchosha. Unasoma Wagalatia 5 mstari wa 22. Yale yote ukiyafanya hayo ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie mtu aliyetenda mapenzi ya Mungu. Mtu mmoja au wawili. Alafu niingie haya matendo mema tutayaona wapi? Alafu naingia faida tunamaliza. Hebu tuchukue mfano wa Daudi. Daudi, andika Daudi tu, nitakupitisha kwenye Biblia. Huyu ndiye aliyetenda mema kuliko Na Mungu akaandika kwamba Daudi rafiki yake. Daudi alikuwa ni kijana mdogo. Wakati Sauli ameshindwa vita, anapigwa na Wafilistia na Wapalestina na watu wengine, kila akienda vitani anapigwa. Akajitokeza akamwambia, naomba nikusaidie. Unaona upendo wake? Baba mfalme, hii vita naona umeshindwa, naomba nikusaidie. Sikiliza historia fupi ya Daudi. Yule jemedari alikuwa mwenye taaluma ya vita, akamwambia chukua darisi, vifaa vya vita. Akajaribu akasema, vya baba yangu tofauti na hivi, niache tu. Akamrudishia Sauli vitu vyake. Ndiyo mtu ambaye Mungu alimpa neema kuua dubu, akamua Goliathi, mnajua. Ndio mtu aliyezini akatubu sawa sawa bila kuficha. Sasa ukiangalia Samuel wa kwanza 18:11. Hebu angalia hapo kitabu cha kwanza Samuel, nazungumzia Daudi. Hebu mwambie jirani yako, mchungaji anazungumzia Daudi kwa kifupi. Kitabu cha kwanza Samuel 18 mstari wa 11. Hebu angalia hapo tuone. Unaona? Sasa huyu ambaye Daudi alimuokoa, kuna siku alipanga jambo hili. Sauli alichukua mkuki, kama sasa hivi nataka nimuunganishe mchungaji Wambura na ukuta hivi. Lakini kwa sababu Mungu anampenda akakwepa. Huyo amefanyiwa na huyu uliyemsaidia vita, unamfanyia jambo hili. Unaona Sauli alivyomfanyia Daudi, akaepa, akatoka mbele yake mara mbio. Hasa angalia matendo yake mema. Samuel hiyo hiyo, namalizia Daudi, alafu uone Mungu alisemaje juu yake, faida aliyopata. 26:9 na 10. Hebu angalia sasa yeye amefanya nini. Kitabu cha kwanza Samuel, tusome wote. Sura 26:9 na 10. Angalia 9 na 10, angalia. Huyu siku hiyo Daudi huyu aliyekuwa anataka kumuua akampata kwenye pango. Na yeye ana silaha za vita. Angalia. Lakini Daudi akamwambia Abishai, alikuwa ni mlinzi wake, wale mabodyguard wanaosimama nyuma. Humu tuna wanaume ambao kuna watu wanasimama nyuma, wale mabodyguard. Usimwangamize, kwani ni nani awezaye kunyosha mkono wake juu ya masihi wa Bwana naye akawa hana hatia? Angalia upendo wa Daudi, aliyemtupia mkuki yeye amemkuta, anasema simgusi, damu yake iwe juu yake. Hebu sema damu yake iwe juu yake. Sisi wanatheolojia tukiwaambia watu kanisani kwamba mtu akifanya jambo humu damu yake iwe juu yake, wengine hawaelewi. Unaona swala la Daudi? Kwa sababu humu sio nyumba ya mtu, humu ni sehemu ya Mungu. Anayehukumu humu sio mwanadamu, Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona Daudi aliyefanya mapenzi ya Mungu akasema sihusiki. Sasa angekuwa Mkuria na Mjaluo kweli ulinitupia mkuki, hey. Ngoja mra rero ndero, hey, hey. Mra wa ching'ombe ya Kuria aseme mra wetu, hey, hey. Hey, mra. Mjaluo aliyevuta bangi anakuunganisha na ukuta. Akafanya mapenzi ya Mungu. Nafikiri alisoma Mika 7 mstari wa 18 kwamba Mungu amejaa rehema, msamaha, fadhili zake, akachukua sura ya Mungu. Ngoja niwasomee Mika hapo, nimalizie Daudi hapo, niende nikuonyeshe kitu. Hebu tusome Mika. Kama sio Mika ni Malaki, ngoja niangalie. Bwana Yesu asifiwe. Mika 7 mstari wa 18 na 19. Angalia Mika, Daudi alijua hili kwa sababu yeye alikuwa anajua sana maandiko. Ni nani aliye kama Mungu mwenye kusamehe uovu na kuachilia kosa la wanadamu na urithi wake?
Waliosalia, ashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Daudi alijua kwamba mapenzi ya Mungu ni haya. Kamwambia mlinzi huyo mwache, Mungu atamhukumu. Watu wengi wanachukua nafasi ya Mungu, hawafanyi mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu akihukumu ina haki kuliko mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Daudi alivyofanya? Sasa angalia faida aliyopata Mungu anavyosema. Hilo ndio inanifurahisha, faida. Faida ya matendo mema. Zaburi 89. Tusome mstari wa 3 na 4. Angalia sasa Mungu anasema. Zaburi 89. Hebu angalia Biblia yako. Huyu Mungu anamwambia Daudi sasa, nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu. Faida ya matendo mema. Wazao wako nitawafanya imara milele. Sulemani akawa mfalme. Nitakijenga kiti chako cha enzi hata milele. Unaona Mungu sasa anampa Daudi faida. Haleluya. Mungu sasa anasema huyu alifanya sehemu yangu, alifanya mambo yangu. Mstari wa 21 hadi 24, hebu soma. Hapo hapo mstari wa 21 hapo. Mkono wangu utakuwa thabiti kwake na mkono wangu utamtia nguvu. Jehova Shalom anamwambia Daudi. Mpaka mstari wa 24. Adui hatamwonea wala mwana wa uovu hatamtesa Daudi. Mungu anasimama na mtu kwenye biashara yako, kazi yako, kitu chochote unachofanya, Mungu anasimama akiangalia unavyofanya mapenzi yake mema. Hiyo ni faida. Ndio maana kuna wengine hapa kanisani, wafanyabiashara, wafanyakazi, nani, mambo ya kanisa warudi nyuma. Unaweza ukayumba, lakini Mungu akiangalia matendo mema unayofanya, wakati mwingine unajikuta umesimama. Sasa Mungu naye anaahidi kwamba mtumishi wangu ambaye anafanya mapenzi yangu, ambaye anafanya upande wangu, nitasimama, nitanyosha mkono wangu ulio hodari. Na Mungu ameahidi watoto wako watainuliwa. Unaona faida ya matendo mema? Ndiyo mtu ukisoma Nyakati ya Kwanza 29:28, aliyekufa katika uzee mwema na utawala au kuondoka katika nyumba yake. Aliwaza nini matendo mema? Msamaha, kupenda nyumba ya Mungu, kusema sawa sawa akimkosea Mungu. Huyo ni Daudi. Haleluya. Hata Dorka. Sasa kwa haraka hivi, haya matendo mema tutayajuaje? Tutayaona wapi? Andika kwa herufi kubwa, haya matendo mema tutayaonaje? Mwisho ndio namalizia faida. Hebu andika kwa herufi kubwa hivi, haya matendo mema haya ambao umkamilisha mwanadamu, umfanya afanye mapenzi ya Mungu, tutayaonaje? Kwa maisha ya mwanadamu, kwa mtazamo wa kwa wanatheolojia duniani, matendo mema yaanzie hapa kanisani, yanatakiwa yaanzie nyumbani kwako. Mke wako akikuona anapiga makofi, ba pa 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 pa, watoto naye pa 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 pa, anakuja huyo, kwa sababu zawadi, kucheka, kucheza nao, yani ukiona Yakobo alipopembeleza wakina Yusuf, yani watoto wakikuona, yani ukikaa nje, baba tumekumiss. Timotheo wa kwanza 5:8. Uwezi ukaona matendo mema hapa kanisani tumekaa. Inaanzia unakoishi. Anayetakiwa kujua matendo yangu mema, wewe ni ya tatu, ya nne, ya tano, mke wangu yule, mrembo wangu.
Ndiye ajue upendo wangu, unyenyekevu wangu, upole wangu. Unaona? Lakini mtu yoyote asiwatunze walio wake, yani wale wa nyumbani mwake, asa wa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Matendo mema, mwambie jirani yako uanzie nyumbani. Hebu mwambie. Mwambie, mpe mkono, mwambie uanzie nyumbani. Hata kama akikataa, sema madhabahu inasema waanzie nyumbani. Mwanamke aliye na mume mwenye matendo mema, yani hey, simu hizi bana, my honey, my sweetie, uko wapi? Utarudi saa ngapi? Niko njiani, nitachelewa. Matendo mema, taarifa, uwazi, ukweli, upendo, kucheka, kufurahi, kula, kuvaa vizuri, kusafiri vizuri, kulala vizuri, mpaka familia nao wanafurahi. Hebu msalimie jirani yako, vipi huko kwa familia yako? Wanasemaje? Msalimie, mpe mkono, familia wanasemaje? Mama, baba akirudi unacheka au unasema angezidi kukaa huko nje? Haleluya! Mapenzi ya Mungu kwenye familia, tuwe wacha Mungu, tuwe wa Kristo. Ukristo huanzia Jerusalem. Mapenzi ya Baba tunakamilishwa nyumbani. Udhihirisho ni hapa kanisani. Upendo huanzia nyumbani, msamaha nyumbani, unyenyekevu nyumbani, utii nyumbani, utu wema nyumbani. Haleluya. Nampenda sana mke wangu. Mimi akiona nataka kuwaza, aliniambia wewe uliniambia popote pale utakwenda, mimi niko tayari. Namwambia mrembo wangu twende. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiona nalia anamwambia si ulisema makubwa tunainua mikono tunamwambia Mungu ayajibu. Anasema Mama Jere tuinue mikono. Yaani huyo mama ananitendea matendo mema kwa sababu akiona ninahuzunika ananiambia tuinue mikono juu kwa Baba, hatuna majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo matendo mema tunayaona pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hagai 1:7 na 9, sehemu ya pili. Weka haraka haraka. Unaona wana wa Israeli walipokuja kanisani kama hapa, kuna siku Mungu aligombana nao. Unaona Mungu anagombana na wana wa Israeli. Aligombana nao, nyumba yao ni safi, nyumba ya Mungu ni chafu. Mfano leo Mungu agombane watu mchungaji. Vikao vingine wanafika vya kanisa hawa, nyumba ya Mungu hakuna waamuzi. Matendo mema unapofurahia kazi ya Mungu, michango ndani ya kanisa, vikao vya kanisa, nyumba, si unaona wakina mama, hili ni tendo jema. Mtuongezee tu viti hapa, siku moja nitarudi. Usifikiri naenda moja kwa moja. Kuna siku nitarudi. Nikija kuwatembelea nitakaa wapi? Kwa sababu mchungaji Wambura, mchungaji Mafuru, Mathube, mimi nitakaa wapi? Aguswe hata kijana mmoja, hata mtu mmoja tu aongeze viti, katibu ukishindwa. Hayo ni matendo mema. Wakina mama wameona nyumba ya Mungu ikae na vitu, ndio huyu Mungu anawaambia, angalia, nyumba yangu inakaa inaharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Hebu endelea. Unaona, nawaambia kwa ajili yenu mbingu zimekuwa hivyo. Endelea tena. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli, mnakaa kwenye majumba mazuri, nyumba ya Mungu. Ndio maana leo ni vijana wangapi tuwafanya biashara tulionao, wazee wetu wastaafu, usione umestaafu, naona wafanya kazi. Mchungaji amewaza wazo jema Kwala, mmejengewa kanisa, nyinyi mnakaa, wengine hamkujenga hili. Nani atatenda tendo jema kusema mimi Wale wanaosali kwenye nyumba ya mtu, mimi nina uwezo kujenga mji wangu na za kupanga na mengine, nitachanga kwa ajili ya nyumba ya Mungu Kwala. Hilo ni tendo jema. Kama watu watafadhili siasa, ngumi, mipira, ugaidi, Miss Tanzania, Mungu anahitaji tendo ambalo itakuwa na harufu kwamba tumepata tofali Kwala. Mwanaume anaweza kaamua tu kwamba mimi kiwanja nalipia. Mwanaume anaweza kasema tofali nawapa. Mwanaume anaweza kasema mimi nawapa bati. Hawatapungukiwa. Ni tendo jema. Ndio maana Mungu aligombana nao. Kwa hiyo humu kanisani, tendo jema kufanya kitu chochote katika nyumba ya Mungu. Mwambie jirani yako, humu umefanya nini? Mpe mkono, mwambie mchungaji Akija anakuuliza humu umefanya nini? Utakumbukwa na nini humu uliofanya ambao na moyo wako unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Daudi alipowaza, uje usome 20 Nyakati ya Kwanza 29, aliwaza nimjengee nyumba Mungu wangu, akaweka fedha kwa vitu vya fedha, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, ikampa maisha marefu na utajiri. Tendo jema kufanya kitu chochote kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tendo jema huonekana kwa yatima na wajane. Mnaona hii swala mama Dani? Hii swala mama Dani kibiblia, kama uliahidi leo nataka nikuombee umalize. Ni mjane alikuwa anawafagilia hapa. Yakobo 1:27 inasema dini iliyo safi ni kuona wajane na yatima. Hivi wanaume tu watano, ile nyumba ya mama Dani haiwezekani. Kuna faida yake kumjengea mjane. Haleluya. Hilo nalo ni tendo jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tendo jema kwa familia, kanisani, kwa yatima na wajane, Yakobo 1:27, na hata kwa wahitaji. Haleluya. Methali 19, namalizia. Methali 19:17. Kwenye ukoo wako, familia yenu, kwa ndugu zako, kwa wajomba, hapa kanisani kuna watu ambao wana shida. Hasa angalia Biblia inasema mapenzi ya Mungu. Amhurumiaye maskini umkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Sasa kama hapa kanisani hakuna ndugu yako, kwa wajomba huko kijijini kwenu. Siku moja niliwaomba mic hapa, wazee na ndugu wakasema sawa mchungaji. Ukiona lile kanisa sasa hivi limejaa, sasa si ni tendo jema? Spika yako inasikika mbali, mic, mhubiri anatoka hapa mpaka mita 100, haitasahaulika mbele za Mungu. Hilo ni tendo jema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tendo lingine jema ni kusaidia watumishi wenu hawa. Si mnaona mnatoa ukarimu. Mathayo 10:40. Tumalizie hapa alafu nizungumzie faida kidogo alafu tuombe. Mathayo 10:40 hadi 42. Awapokee ninyi, anipokea mimi, naye anipokea mimi, amempokea yeye aliyenituma. Ehe. Ampokee nabii kwa kuwa ni nabii, atapata thawabu ya nabii. Ampokee mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki, atapata thawabu ya mwenye haki. Maana yake nini? Nililia sana nilipokuwa Segerea. Kuna mchungaji mwenzetu tulifika kwake tukalia, kwa sababu watu wengi wanaangalia tu, si tunakula, si tunakupa sukari, majani. Lakini kanisa linatakiwa ifikirie kwamba hivi wachungaji wetu ambao hawajajenga, wewe unafikiri ukimpa msaada ajenge, Biblia imeahidi thawabu ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida. Andika kwa herufi kubwa faida. Namba 1, Waibrania 13 sema kwamba tendo lako jema inakufanya kuwa mkamilifu. Unakamilishwa mbele za Mungu. Hiyo ni faida. Uko kamili, unapenda, unasamehe, unatii, unasaidia, unajenga kanisa, unasaidia wahitaji, wajane, familia yako, watumishi, umekamilishwa. Maana pale Waibrania 13, siku Yesu anakuja, Ufunuo 22:12, atakupa ujira kulingana na tendo jema ulilotenda. Sema ujira, tuzo, pension, thawabu, Yesu atakupa. Faida kubwa kuliko ni Waibrania 6 mstari wa 9. Mungu hataisahau uliofanya. Waibrania 6 mstari wa 9 hadi 12, Mungu hataisahau. Haleluya. Itakupa utajiri kama alivyompa Daudi, Nyakati ya Kwanza 29:28, na maisha marefu. Nini ufanye? Simama kwa miguu yako. Nini ufanye? Unaona faida? Unakamilishwa, unafanya mapenzi ya Mungu, utapata thawabu, utabarikiwa. Unaona hizo faida? Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hataisahau. Waibrania 6 mstari wa 9. Simama kwa miguu yako. Hebu mwambie jirani yako, mpe mkono, unatamani kutenda matendo mema? Anzia nyumbani, ingia kanisani. Haleluya. Ndio maana katika kutenda matendo mema, wengine wanatenda kwa mali zao, wengine wanatenda kwa ushauri wao, wengine wanatenda kwa mahubiri yao, wengine wanatenda kwa ukarimu wao. Matendo mema yamejaa, anzia nyumbani. Mchana wa leo kuna watu ambao hatutawasahau Upanga. Tukiwashirikisha swala la kanisa wanafanya kwa furaha. Tukiwashirikisha maendeleo wanafanya kwa kucheka. Tukiwashirikisha haja za diocese wanafanya kwa furaha. Mungu ananiambia niwaombee wafanya biashara, wafanya kazi, wakulima, mtu yeyote ambaye anahitaji maombi kwa ajili ya shughuli anayofanya ili asichoke kutenda tendo lililo jema kwa mali zako, elimu yako, nafasi yako, nguvu zako. Mungu wa mbinguni hakubariki. Taka kuomba kwa ajili ya wale ambao wanajisikia, niombee biashara yako, endelee kutenda mema, niombee kazi yako, niombee elimu yako, niombee maisha yako. Kama kuna mtu mmoja nasikia Roho wa Mungu ananiambia niombe na mtu mmoja anayejisikia kama yupo, njoo mbele. Wakati tunaimba twende kwa Yesu, twende kwa Yesu, hao tuimbe liko langu. Waimbaji wako wapi? Kama kuna mtu anahitaji ombi, nataka niombee kazi yako, biashara yako. Mungu ameniambia niwaombee watu ambao wanahitaji jambo lolote unahitaji, ili uendelee kutenda mema. Jehova Shalom aliyempigania Daudi, aliyenipigania na mimi, anaweza akakufanyia jambo. Njoo mbele kwa hiari yako, njoo mbele ukipenda, njoo mbele, tunataka kuimba. Mungu abariki biashara yako, vijana wetu wafanya biashara na wafanya kazi, wale ambao hawajachoka kutenda mema, kupenda, kusamehe, hawajachoka. Oh, Mungu abariki biashara mlizo nazo, kazi zenu, maisha yenu. Mungu afungue milango na madirisha kwa ajili yenu. Jehova Shalom. Wakati tunaimba wimbo huo, beti wa kwanza na wa mwisho, oh, tunataka kuimba, tutanyosha mikono kumlilia Mungu. Hawa vijana wetu hawajachoka kutenda mema, wengine hawajachoka.
Lango
Jawa. Lango liko wazi.
Ni lango
La milele.
na wote
Ingia watapata nafasi.
Lango ndiye
Lango ndiye. Tunataka kuomba, uombe, nitamalizia.
Imanu,
Weka mikono yako kama mhitaji. Weka mikono yako hivi. Weka mikono yako, haja hiyo ijulikane na Mungu.
ikifungwa halita.
Tuliobaki nyuma, nyosheni mikono wakati mchungaji anaomba na nitahitimisha.
Kwa sababu tumekuja kwa hiari na kwa imani ndani ya mioyo yetu.
Haleluya.
Mungu wa mbingu na nchi alikwisha kutoa sadaka ya thamani sana, akamtoa Yesu Kristo akauendea msalaba. Biblia inatuambia akaibeba laana ya ulimwengu wote. Akabeba laana. Anapobeba laana, maana yake ameondoa kila zuio linalokuzuia wewe kufikia ile potential ulio nayo, ule uwezo na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo hatua ya kwanza, kwa kuwa msamaha ulishatolewa msalabani, Yesu anachotafuta na Mungu anachotafuta, walionyenyekea, wanyenyekevu wa mioyo, walio tayari kutubu dhambi zao na kuziacha njia zao mbaya. Twende mbele za Mungu kwa ajili ya toba. Hiyo toba inaenda kufungua. Baba, katika jina la Yesu, unaijua mioyo yetu na nafsi zetu, e Bwana.
Haleluya. Asante Bwana.
Watazame wana wa ufalme wako, watoto wako, e Mungu, kwa moyo wa unyenyekevu wamesogea kwenye madhabahu, wanaiachilia mioyo yao, wanatambua kuwaza kwao na kunena kwao, wanajua nia zao, e Bwana.
Asante Jehova. Haleluya. Asante Jehova. Asante Bwana.
Kuna mahali tulikosea, kuna mahali tuliacha njia, kuna mahali hatukufanya mapenzi yako, kuna mahali hatukutenda matendo mema, lakini tumetambua, e Bwana, kama ilivyokuwa kwa mwana mpotevu, alipozingatia sana moyoni mwake, akajua kwamba amekosa, alijuta moyoni mwake na akageuka, akasema, nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia baba, nimekosa mbele ya mbingu na mbele ya nchi, nimekosa mbele zako e Bwana, unirehemu na unisamehe, tena unifanye kuwa mtumwa miongoni mwa watumwa wako, maana nimejua wanakula na kushiba wale walioko ndani mwako.
Haleluya. Asante. Asante. Haleluya. Haleluya. Asante. Asante. Haleluya. Asante. Haleluya. Asante. Asante Jehova. Asante Bwana. Asante Jehova.
Na muda huu na majira haya, e Bwana, tunasogea mimi na hili kundi mbele zako e Mungu, mbele ya hii madhabahu Yehova, tunauangalia msalaba pale Goligota.
Haleluya. Asante. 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 Asante.
Yesu hayuko msalabani tena. Ile damu ya ushindi iliyomwagika msalabani ishuke, ituoshe, itutakase, itusafishe e Bwana.
Haleluya. Haleluya. Asante. Asante.
Popote tulipopungua, wewe unatukamilisha.
Asante. Asante.
Utuoshe mioyo yetu, uoshe nafsi zetu, uoshe maisha yetu, uoshe matendo yetu, uoshe mawazo yetu, uoshe mioyo yetu na hata roho zetu e Bwana, na nia zetu tutakase kwa hiyo damu ya utakaso.
Haleluya. Asante. Asante. Asante.
Kwa imani umetuosha, kwa imani tumepokea, tumejua kwamba sasa tumepewa haki ya kuhesabiwa wenye haki mbele zako.
Katika jina la asante. Haleluya. Asante.
Tumepatanishwa na Mungu aliyetuacha na tuliyemwacha, na kwa kuwa Mungu anachukizwa na matendo mabaya, hakuwa katikati mwetu.
Asante. Asante. Asante.
Lakini napokea sasa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke juu yenu, ingie ndani ya mioyo yenu.
Haleluya.
Pokea hiyo nguvu, pokea huo uwezo, ili hiyo nguvu ikanene mema ndani yako, ili nguvu ya Roho Mtakatifu ikaseme kwenye moyo wako, ikaseme kwenye roho yako, ikakufunulie yale maarifa na ufahamu ulioukosa ambao umefanyika wewe kuwa ugumu kufanikiwa.
Asante. Haleluya. Asante.
Baba, tumevunja viambaza vyote, maana umetupa uwezo sawa sawa na neno lako ambalo linaelezea kwenye kitabu cha Yeremia 1:10 ya kwamba umetupa uwezo wa kung'oa, uwezo wa kuharibu, uwezo wa kuangamiza.
Haleluya. Asante. Haleluya.
Tumeyavunja yote kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kwa jina la Yesu tunapanda kufanikiwa kwetu.
Asante.
Kwa jina la Yesu tunajenga mafanikio yetu, tunajenga kusonga mbele.
Asante Bwana.
Tulipokuwa tumekata tamaa, tunapata ujazo mpya, maana Roho wa Mungu ameingia ndani yetu.
Asante. Haleluya.
Iko nguvu mpya inaingia, uko uwezo mpya unaingia, maono mapya yanaibuka, uwezo wa kuona mbali, uwezo wa kufikiri vilivyokuwa vigumu sasa tunavishinda kwa jina la Yesu.
Asante. Haleluya.
Yaliyokuwa makwazo mbele yetu tumeang'oa, e Bwana, tumesamehe waliotukosea, nasi tunapokea msamaha wako.
Asante Bwana. Asante. Haleluya. Asante.
Uturehemu nasi tuwarehemu wengine, utubariki nasi tuwe baraka kwa wengine.
Asante. Asante.
Tunakushukuru e Bwana, hiyo neema iwe juu yetu, huo uweza uwe juu yetu, utufunike, utushike kwa uweza wako, utangulie mbele yetu e Bwana, kila tunakopita, tunakokanyaga.
Haleluya.
Baba, tazama hizi nafsi, biashara zao ziguse, ajira zao ziguse, huduma zao ziguse, uzao wa matumbo yao e Bwana uwaguse kwa namna tofauti kabisa, kama ni wakwe na wakamwana na wakwerima e Bwana, kama ni watoto, kama ni wajukuu, ukawabariki, ukawainue.
Asante. Haleluya. Haleluya. Asante. Asante. Haleluya.
Chochote kilichokuwa kigumu leo umemaliza, maana juu ya msalaba ulisema yote yamekwisha, na ukatuambia njoni kwangu enyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, leteni mizigo yenu kwangu, fungweni na nira yangu, maana nira yako ni nyepesi.
Asante. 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 Haleluya.
Tumekubali Bwana, tunafungwa na wewe na neno lako Bwana, na nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, na hiyo damu ya Yesu inayoshindia mema, inayonena mema juu ya maisha yetu, ikanene mema kwa kanisa lote.
Asante.
Baba, natubu kwa ule utoro na ile tabia ya utoro iliyokuwa inajitokeza kwenye mioyo ya watu ya kuja kuhudhuria vikao ili kusudi la Mungu lishindwe kutimia.
Asante. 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 Asante.
Tumevunja hiyo roho kwenye hii madhabahu.
Asante.
Hatukupanga ila wewe ulipanga.
Asante.
Roho wa Mungu, asante kwa ajili ya hilo neno, asante kwa ajili ya hiyo neema, asante kwa ajili ya hiyo baraka. Kuanzia sasa tumezaliwa upya, mioyo yetu imebadilishwa, nia zetu zimebadilishwa, tunayo nguvu na uwezo na mamlaka kutoka kwako.
Asante Bwana.
Enenda nasi kwa jina la Yesu, amen.
Baba, ili watu wajue wewe ni Mungu, thibitisha neno lako kwa ishara na maajabu. Ulitenda Judea, ulitenda Yerusalemu, ulitenda Galilaya, jana, leo na hata milele. Katika maisha yangu hakuna jambo nimekuomba hujajibu. Hebu mjibu binti huyu, mama huyu, baba huyu, kijana huyu, wamekuja madhabahuni, wasirudi jinsi walivyokuja.
Asante. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, wapokee haja ya mioyo yao, wapokee majibu ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu. Damu kwa jina la Yesu. Wakapokee Bwana. Wakapokee Bwana.
Pokea baraka kwenye kazi yako, pokea baraka kwenye biashara yako, pokea baraka kwenye mashamba yako, oh, pokea baraka kwenye mpango wa maisha yako, elimu yako, na ulivyokuja tatizo lako litatuliwe kwa damu ya Yesu na jina la Yesu.
Wakapokee Bwana. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Achia. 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 Kwa jina la Yesu.
Shida uliyokuja nayo tunamtwika Bwana Yesu.
Katika jina la Yesu.
Baba, sasa pokea sifa kulingana na mtumishi wako alivyoomba, na sasa thibitisha.
Asante. Asante Yesu.
Wao watasema Baba Shalom anafanya, wao watasema hakika Bwana anatenda, wao watashuhudia hakika Bwana hujibu maombi, hawa watasema Bwana hutoa njia pasipo njia.
Amen. Ndio. Ndio Bwana.
Wewe uinuliwe juu.
Ndio Bwana.
Pokea sifa, umetenda. Pokea sifa Kristo Yesu, umetenda.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Na sasa ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo, chini ya ulinzi wako na amani yako, wapokee baraka na ushindi katika maisha yao.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Tunapokea. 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 Tunapokea.
Kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Tunapokea. Amen.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Shangilia. Asante sana.